KTN News and KTN Home.
This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, naona jumbe zenu zimemiminika kwa wingi, nitakuwa nikizisoma muda sio kwa mrefu, lakini tulivyokuarifu awali ni kwamba kwa mara nyingine tena Kenya imeshuka alama moja katika jedwali la orodha ya mataifa fisadi zaidi duniani katika kipindi cha mwaka 2018 kwa mujibu wa ripoti iliyochapishwa na shirika la Transparency International. Ripoti hiyo imeyataja mataifa ya Rwanda na Tanzania kuwa mataifa ambayo yameimarika katika vita dhidi ya ufisadi ikilinganishwa na Kenya. Je, tunakosea wapi kama taifa? Ndiposa tunataka kusikia sauti yako kuhusiana na swala hili, kuhusiana na mjadala huu. Wewe binafsi unadhani tunakosea wapi na tunastahili kuimarisha nini? Tuungane na mwanahabari wetu Kevin Ogutu akiwa kaunti ya Kisumu, ambapo anazungumza na wenyeji kuhusiana na swala hili zima la vita dhidi ya ufisadi. Kevin, hujambo? Wenyeji hapo wanasemaje? Tunakosea wapi kama taifa katika vita dhidi ya ufisadi?
Mulindi. Sini.
Kevin, hujambo? Kisha utueleze wenyeji hapo Kisumu wanasemaje kuhusiana na mikakati ambayo imewekwa na taifa la Kenya katika vita dhidi ya ufisadi. Kevin, unanipata?
Asante sana. Hapa nipo katika barabara ya Jaramogi Oginga Odinga.
Kevin?
Yes.
Naam, tutakuwa tukienda kwake Kevin Ogutu pindi atakapoweza kuyapata mawasiliano haya aweze kutueleza wenyeji wa Kisumu wanasemaje. Tuko naye pia Elvis Kosgei akiwa maeneo ya Uasin Gishu, tutakuwa naye Ibrahim Karanja yuko katika maeneo ya Nyeri. Na wewe binafsi tunakuuliza, unadhani kama taifa tunakosea wapi katika vita dhidi ya ufisadi? Nisome jumbe mbili tatu kabla pia tusijakutambulisha kwa mgeni wetu. Vita, Madam Zubeida, vita dhidi ya ufisadi Kenya, mimi mwananchi nipewe nguvu na sheria ili kwa kuwa mfano, askari akichukua on our public roads to be dealt with by public policemen. Wanawakamata watu, polisi wanahusika katika kuwakamata watu ambao wanadhaniwa kuwa wafisadi, unasema ilhali wao wenyewe ndio wafisadi. Mwingine anasema Zubeida, umeuliza yule Masinde maswali muhimu sana, lakini kwangu majibu yake hayajatoa picha halisi ya jinsi hali ilivyo humu nchini. Ni Mabonga Nangili. David Ole Sakwa kutoka Kilgoris, jambo la ufisadi ni jukumu la rais kutoa amri na kuwashika wote waliohusika, wachukuliwe hatua kali, hata kufungwa gerezani ili iwe funzo kwa wengine, la sivyo ufisadi utasalia kuwepo. Mwingine anasema ufisadi Kenya hautaisha kwa sababu tunaangalia sana kabila. Ni mimi Ronald Wanyama Moi ukiwa Moi's Bridge. Mwingine unasema kwamba sisi raia ndio tunaleta ufisadi, tuwe kitu kimoja ili tuweze kuangamiza ufisadi. Hujatueleza jina lako ni nani. Mwingine anasema ni Arap Mulo kutoka Aldai. Kuhusu ufisadi kuna tunastahili kuangalia upande wa mahakama. Na unapozungumzia swala hilo, tunakumbuka Jaji Mkuu juma lililopita alipokuwa akizungumza kwenye lile kongamano, alisema kwamba mahakama pekee haiwezi kuangamiza ufisadi kwa kuwa mara nyingi kesi zinapoletwa haziletwi zikiambatanishwa na ama zikiambatanishwa na evidence, ushahidi wa kutosha ili kuwatia nguvuni wale wahusika. Ama mara nyingi unapata mawakili wanachelewesha kesi, unapata pia wao wenyewe hawana mahakimu wa kutosha katika kuangazia hizi kesi, ndio zinachukua muda mrefu. Anasema vita dhidi ya ufisadi vinastahili kuangaliwa kutoka nyanja zote. Ni vizuri umeibua hilo swali.
Swala. Wycliffe Kimngetich kutoka Sirikwa Molo, wenye wanashughulikia kesi za ufisadi wakaze kamba ili wafaulu kwenye kesi. Mwingine anasema Sir Edward, ufisadi hata sisi wapiga kura tumeuchangia kukua kwa siku hizi, siku za hivi karibuni, kwa sababu tunawachagua viongozi ambao tunawaelewa ni wametajwa, wamewahi kutajwa au wanatajwa kwa ufisadi. Tuchanukeni wenzangu. Nitakuwa nikisoma jumbe zaidi, lakini turejee Kisumu tuungane naye Kevin Ogutu. Kevin, kwa sasa hivi unanipata? Kevin? Nadhani kuna tatizo la mawasiliano. Tuweze kutatua hilo tatizo kisha tutarejea na mengi.